Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV kutoka Mkwakwani jijini Tanga, dimba hili ambapo nyasi zimeunguruma muda mchache tu Da Yanga African dhidi ya Azam FC. Magoli mawili ya Da Yanga African, Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki wakitinga kimiani. Klabu hiyo ambapo inamsubiria mshindi kati ya Singida Big Star ama Simba Sports Club kuja kuonyeshana ubavu kati ya timu hizo. Tuna mashabiki kibao, mashabiki lukuki kweli kweli, tukizungumza nao tathmini yao juu ya mchezo huu, namna gani wamepokea mashabiki ya Yanga wameupokea mchezo huu, furaha yao ikoje, nini wanamwambia mwalimu mpya pamoja na benchi lake la ufundi, ama je kuna tathmini gani baada ya mchezo huu kumalizika? Mimi sina mengi ya zaidi, nikukumbushe tu hii ni YouTube channel yako ya Mangala TV. Kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili kuendelea kupata update zetu zenye ubora na uhakika kwa 100% kabisa. Pia unaweza dondosha komenti yako ukatuambia unatupata ukiwa mkoa gani ama wapi unatupata. Niko na shabiki wa Yanga tukiendelea kupiga na story kutoa tathmini nzima ya mchezo wa Azam dhidi ya Yanga African ambapo umetamatika kwa magoli mawili, Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Ndugu yangu mshabiki wa Yanga kindakindaki, nipe tathmini yako, unauonaje ubora wa mwalimu Omondi?
Naona tayari tunaelekea sehemu ambazo hazieleweki. Nikimaanisha kwamba tunaelekea sehemu ambazo hazieleweki kwa sasa hivi da Yanga Africa, nikimwangalia Omondi na Yanga ilivyocheza leo, sioni kama kuna mabadiliko yoyote katika mwalimu aliondoka na aliyeingia. Nikisema sioni mabadiliko yoyote, naona Yanga bado wapo katika mfumo wa Nabi, wanacheza katika formula ile ile ambayo Nabi mwalimu alikuwa akiitumia katika timu yake. Na kiundani zaidi naona kuna vitu tu ambavyo vimezidi kuharibiwa haribiwa baada ya mfumo, kuna vitu vimekuja kuharibiwa haribiwa ndani ya Yanga Africa. Yanga Africa wanacheza kwa papara. Yanga Africa wanacheza kwa kuto kujiamini. Yanga Africa wanacheza kwa uoga na hofu, na ndio maana niliona ile hofu inavyoendelea, kuna baadhi ya wachezaji itawakosti mechi na wataikataa mechi, ingawa sio kuikataa kwa kusema tumeikataa, watatumia timing gani ili waikatae mechi. Kwa mfano, Skudu Makudubela dakika 7 zilimtosha. Dakika 7 zilizomtosha, kacheza tu ili mradi kwamba afurahishe tu wanachokicheza, lakini sijaona hatari yake yoyote katika dakika 7 na wala sijaona kitu chochote ambacho kifanya katika dakika zake 7. Maana ukiangalia katika mchezaji yoyote anayejua, mtu anayejua mpira unaanza kumfahamu au kuona kwamba madhaifu yake na uzuri wake pale ambapo anapogusa mpira tachi ya kwanza. Ile tachi ya kwanza inaonesha, na tachi ya pili inakupa picha tena nyingine, na tachi ya tatu inakwambia kwamba huyu ni mtu ama huyu sio mtu, huyu ni mchezaji ama huyu si mchezaji. Kwa tathmini yangu naiona Yanga inakuja kuwa katika hali ambayo isiyoeleweka. Masimamo nilikuwa napendelea kama kungekuwa na uwezekano Nabi amekuwa bado amekosa timu, basi ilibidi arudishwe Nabi da Yanga Africa tena aje na kikosi chake kukinoa na kukiweka sawa, na endapo kama ingekuwa inawezekana kutoka kwa Fiston Kalala Mayele pia kunatusababisha kutufanya kuwa na jinamizi ambalo linasababisha hata washambuliaji waliokuwepo wawe na kitete na wasiwasi, maana bado wamelibeba lile joho zito, joho la mtu ambaye hakuwahi kupata kutokea ndani ya Tanzania tangu tuanze kupata uhuru, joho la mtu ambaye amefanya vitu ambavyo hatujawahi kufanya Tanzania tangu Tanzania ijitegemee au kujitua kwamba Tanzania ipo katika uhuru na kuanza kufuata michezo yao na kuwa katika hali ya kujiamini. Kifupi, timu yetu ya Yanga Africa haipo katika mwelekeo mzuri na iona sehemu mbaya, si sehemu nzuri na si sehemu salama.
Timu yetu ya Yanga African naiona katika sehemu mbaya, si sehemu salama. Tathmini ya shabiki ambaye nazungumza naye akitoa maoni yake juu ya mchezo wa Yanga African dhidi ya Azam FC. Uwepo ama kukosekana kwa mchezaji Fiston Mayele, unauambia nini uongozi wa Yanga African? Namna ambavyo leo performance ilivyoonekana, neno lako la muhimu juu ya viongozi ama rai yako. Pia kukosekana kwa tunasema profesa wa mpira Profesa Nabi, naona madhaifu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Ukiambiwa leo hii Nabi arudi, uko tayari?
Bila shaka katika dua ambalo nilikuwa naomba siku zote yule kocha aendelee kubaki Yanga hata kwa misimu mitano sita. Nikimaanisha kwamba mitano sita, yule kocha ni namfananisha na kocha wa The Gunners kipindi hicho anaitwa Arsene Wenger. Arsene Wenger alikuwa ni kocha mkubwa wa Arsenal ambaye kwa 100% alikuwa na uwezo wa kumtengeneza mchezaji na akamwaminisha akaweza kufanya kitu chochote kwa wakati ule ambao yeye anamwaminisha, na ndicho kitu ambacho alichokuwa kikifanya Nabi. Tumwangalie Baka, ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo, lakini alivyokuja kwa Nabi, mwalimu profesa alimtengeneza na akaja kuwa mchezaji wa kutumainiwa ndani ya Yanga Africa. Mpaka leo hii huwezi kukipanga kikosi cha Yanga Africa bila kumzungumzia Ibrahim Bacca. Huwezi kuizungumzia Yanga Africa kipindi hicho bila ya kuangalia Mwamnyeto, ingawa kuna kipindi alikuwa anapotea, lakini alitengenezwa na Nabi. Mwamnyeto akawa mtu ambaye ametulia. Kuna mtu kama Zawadi Mauya, ni wachezaji ambao walifika pale wakatengenezwa, ingawa walitokea katika timu zao, lakini kuna vitu viliongezwa ndani yao na vikaweza kufikia katika hatua nzuri na wakapata kufanya vitu ambavyo vya malengo zaidi. Kifupi, Nabi ni profesa, tunahitaji uongozi kama unaweza kumrudisha Nabi arudi. Nabi ni kocha mzuri na Nabi ni Yanga lialia. Nabi kifupi tunamisi na tutakuwa na faraja kama endapo atarudi tena.
Da Yanga African yapata pigo. Kocha ambaye sasa hivi yupo inaonekana bado hajaendana na mfumo. Mashabiki wakilalama kweli kweli, mashabiki wakizungumza kwa hisia kali kweli kweli. Mfumo wa mwalimu umekuwa changamoto. Mwalimu amekuja na approach yake ambayo hile si maisha ya Da Yanga African. Da Yanga African hii leo wameibuka na ushindi wa magoli mawili, lakini magoli ya papatu papatu. Namna ambavyo benchi la ufundi linafanya kazi, basi utaona kabisa kuna changamoto. Shabiki wa Yanga, namna ambavyo wachezaji wa kigeni wameperform hii leo, wapi unawaona? Maana kwamba Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, wachezaji ambao tayari wapo na Da Yanga African miaka mingi, ndio wamekuja kufanya mabadiliko. Wapi unawaona wachezaji Maximeli Mzize pamoja na wengine?
Nikizungumzia wachezaji ambao waliobaki Yanga Africa, Masimamo Clement Mzize, tukija kumwangalia Kennedy Musonda, tukija kumwangalia nani mwingine Ngushi, tukija kwa upande wa pili tukimcheki nani huyu Yao Yao ambaye ni beki. Baada ya Yao Yao beki, kuna mchezaji mwingine ambaye anaitwa nani aliyetoka Mbappe wa Kongo. Mbappe wa Kongo ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ingawa naye ni kama mchezaji ambaye anacheza na jukwaa hivi, lakini kiundani ni mchezaji mzuri na yuko vizuri sana, ametimia, ana maarifa, ana akili. Kifupi nimemkubali, nimempa 75%. Nikija kwa Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa muda mrefu wa muda tu Yanga Africa, katokea katika timu ndogo ya watoto mpaka akapandishwa na akaaminishwa vitu vingi na Profesa Nabi. Naye pia ninamuona mbali kama endapo ataweza kutuliza mapepe yake, maana kwa siku ya leo alipata nafasi kama nne kama sikosei au tatu. Katika nafasi nne au tatu, bahati mzuri kajitahidi, kajifichia makosa, kafanya kitu kizuri, nafasi moja kaitumia vizuri. Nikimwangalia Kennedy Musonda kapata nafasi kama tatu au nne pia, lakini hakuna kitu ambacho alichokifanya chochote cha msingi. Na kuja kumwangalia Ngushi, naona kabisa katika boya ambalo limekuja kutuharibia, yani naweza kuzungumzia nikisema boya simaanishi namtukana, ni kitu chepesi, yani ni mwepesi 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 mno. Yani nikimaanisha boya ni kama bua. Namwangalia kwa mbali niseme Clement Mzize, na namwombea tu aweze kuwa na afya njema na pia awe na akili, ajifunze kupitia kwa mshambuliaji wetu aliondoka Fiston Kalala Mayele, kwa sababu kakaa naye kwa muda mrefu, kwa hiyo anahitaji aweze kuangalia alikuwa anafanya nini mwenziwe, anatakiwa afanye kitu gani. Kifupi Mzize nimemkubali, ila Musonda hapa kuna tatizo.
Yes, Musonda hapa kuna tatizo. Basi huyo ni shabiki wa Yanga akitoa tathmini yake badala ya mchezo wa Azam FC kutamatika dhidi ya Yanga, Yanga ikiibuka na ushindi wa magoli 2 kutoka jijini Tanga, dimba la Mkwakwani. Mimi sina la ziada, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia, mimi niseme kwa heri.